Meja, tuelekee kwenye taarifa za usajili. Inasemekana Stephane Aziz Ki anarejea Young Africans. Kwa upande wako, kama Stefan atarudi Young Africans, Stefan kwake amefaulu ama amefeli kurudi kwenye ligi kuu ya NBC?
Sijui kwa maana gani, kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini si kila mchezaji mzuri anaweza akapata nafasi kwenye timu, akacheza kwenye timu yoyote. Umeona kwa mfano mzuri kwa Clatous Chota Chama. Alitoka Simba akaenda zake Berkane, akafeli, akarudi tena hapa akacheza tena Simba nadhani, akaja tukamsajili sisi Yanga, hakuonyesha kiwango. Lakini sasa hivi namna ambavyo anavyocheza huwezi kuamini ni Chama yule. Ujue kwenye mpira kuna kitu cha wakati mwingine inaweza ikawa mazingira, inaweza ikawa namna ambavyo unatumika kwenye timu. Kwa mfano ukimwangalia Chama, namna ambavyo matumizi yake yanatumika pale Simba, ni mchezaji tegemezi, yani kwa mashambulizi yote yanaanzia kwake na yanaishia kwake. Umeelewa? Ukimtoa Chama ukampeleka Yanga, falsafa ya Yanga na uchezaji wake, Chama hawezi kuwa mchezaji, yani haonekani kama mchezaji tegemezi. Aziz Ki huko alipokwenda kote hakuonekana na matumizi mazuri. Kwa hiyo anapokuja hapa Yanga, Yanga sio timu ndogo. Sio timu ndogo. Kwa hiyo kusema kwamba amefeli, siwezi kusema hivyo kwa sababu hata huko alipotoka make timu ya mwisho kutoka nini? Wydad ameenda nini kwa Uarabuni? Yes, Libya. Kwa hiyo Aziz Ki atakaporudi tena Yanga, kwa falsafa ya mpira wa Yanga ataendelea kung'aa tena. Kwa hiyo wakati mwingine sio bahati nzuri. Cristiano Ronaldo wakati anacheza cheza mpira nadhani alikuwa Monaco. Arsene Wenger alimuona kama mchezaji wa kawaida. Lakini ametoka hapo amekuwa mchezaji bora duniani mpaka sasa bado ni mchezaji bora. Kwa hiyo kuna mchezaji mwingine pia, Coutinho alitoka Liverpool nadhani akaenda Barcelona, hakufanya vizuri. Kwa hiyo sio kila mchezaji mzuri anaweza akafanya vizuri kwenye kila timu. Kwa Aziz Ki bado ni mchezaji mzuri, kusema kwamba eti amefeli kuja Yanga, hapana. Bado ni klabu zile zile kwa sababu tuna uhakika wa kucheza Champions League kama ambazo Wydad wapo. Sababu Wydad kwa ni wana mafanikio makubwa sana kwenye Afrika kiasi kwamba useme kwamba kuja Yanga atakuwa ame.
Amerudi nyuma.
Hapana, hajarudi nyuma kwa sababu bado Yanga ni klabu kubwa na tuna uhakika kwenye nafasi ya kwanza, ama bahati mbaya ikitokea kitu ambacho mimi siombei kuwa nafasi ya pili. Maana Champions League utacheza na akiwa yeye, kwa sababu ukiangalia Yanga tunavyocheza na Aziz Ki namna ambavyo uchezaji wake, bado atarudisha makali yake.
Fadlu Rahmani Davids nayo inasemekana pia atajiunga na kikosi cha Young Africans kama kocha mkuu. Pengine kama Fadlu atajiunga na Young Africans, unaiona Young Africans ikienda kuimarika zaidi?
Sina hakika juu ya hilo kwa sababu mimi ninachoamini pale kwenye viongozi wa Yanga hawaajiri kocha kwa sababu tu ni kocha. Wanaangalia falsafa ya mpira, na ndio maana umeona hizi ingia toka ingia toka makocha kuondoka ni kwa sababu hawaendani na mfumo wa mpira. Mimi siangalii kwenye jina la kocha. Mimi ninachoangalia, je, huyu kocha anayekuja anakuja na falsafa za mpira? Kwa mfano mzuri, hata ukienda pale Arsenal, ukienda Barcelona, unaweza ukawa kocha mzuri sana, lakini kama hauendani na misingi ya mpira wao, kwa maana ya kugusa nyingi, pasi nyingi, wewe wanakuona ufai. Umeelewa? Kwa hiyo kama Fadlu Davids, uongozi wa Yanga umeona kwamba ana uwezo wa kuwa na falsafa, acha matokeo, kwa sababu hata huyu kocha ambaye tumemtoa sasa hivi hapa, Pedro, si kwamba ni kocha mbaya, hajafungwa hata mechi moja, lakini ameondolewa Yanga kwa sababu hatuoni ule mpira ambao Yanga sisi tumeuzoea kuona. Kwa hiyo hata Fadlu Davids, kama viongozi wa Yanga wamejiridhisha kwamba ana falsafa za mpira wa Yanga, sio tu analetwa kwa sababu tu alifundisha Simba. Kama hivyo mimi siwezi kupanda kwenye boti yao.
Sio kwamba ile Meja kwamba kwa kuwa naijua vizuri Simba hivyo hata tusumbua.
Sidhani, sina hakika kama viongozi wa Yanga watakuwa na akili hiyo, sina hakika hiyo. Mimi sio kusaidia, nimekwambiaje?
Saidia zaidi.
Viongozi wa Yanga, mimi huo ushauri wangu tu. Kama wamemwona Fadlu Davids ana falsafa za mpira wa Yanga, basi wampe kazi. Lakini wasimpe kazi kwa sababu tu eti anajua mpira wa Tanzania. Kocha ajiliwi kwa sababu ya kujua mpira wa Tanzania. Falsafa za Yanga anazifahamu. Nimekwambiaje, Pedro ameondolewa Yanga kwa sababu si kwamba Yanga ipate matokeo. Tunaongoza ligi, hatujafungwa hata mechi moja. Na bahati mbaya, bahati nzuri, baada ya kutoka tu Pedro tukampa Moli, sijui mechi tu aliyocheza tu tukapoteza. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wasimsainishe kocha kwa sababu tu anaijua ligi ya Tanzania. Je, anajua falsafa na misingi ya Yanga? Yanga wanataka wacheze nini? Sababu msimu uliopita tumeondoa karibia makocha watatu kama sio wanne. Umeelewa? Kwa hiyo Fadlu Davids ni kocha mzuri, mimi namheshimu, lakini je, ana falsafa za mpira wa Yanga?
Wewe unamuona huko Meja?
Mimi sijamwangalia kwenye, yani kwa kifupi sijamfanyia analysis ya kutosha, sasa utafiti wa kutosha sana. Kwa sababu umeshaniambia ni tetesi za kwamba Yanga tunamhitaji, itabidi nikamwangalie namna ya ufundishaji wa mpira wake.
Alikuwepo hapa lakini Meja.
Alikuwa afundishi Yanga, alikuwa anafundisha Simba. Sasa Simba wana falsafa yao, na kwa nini aliondoka Simba, Simba wenyewe wanajua. Kwa hiyo mimi kwa sababu ushanipa hii kama homework, nitakwenda kumwangalia Fadlu Davids, je, ni kocha wa aina gani? Siwezi kumwangalia Fadlu Davids kwa sababu alikuwa anifundisha Simba, lakini kwa sasa kwa sababu ushanipa hiyo homework ya Fadlu Davids hizo tetesi za kwamba anakaribia pale Jangwani, mimi sina shida na kocha yeyote. Lakini je, kocha ana vigezo, ana viwango vya kufundisha? Kwa sababu Yanga sasa hivi tupofikia hatuhitaji kocha wa kuchochea chochea. Tunahitaji kocha ambaye ana viwango vya kutosha sana. Kwa sababu anaweza akaja kocha mdogo kuliko wachezaji. Sijui kama unaelewa. Yaani anakuja kocha mwenye profile ndogo. Wewe unafikiri kwa nini hizi Simba na Yanga hawapewi makocha wazawa? Kujiuliza. Ni kwa sababu makocha wazawa profile zao zinaonekana ndogo kuliko makocha ambao wanatoka nje. Na ikitokea kocha mzawa amepewa timu, maana anakuwa kama caretaker tu. Sababu bado nadhani kwenye vilabu vyetu vikubwa havijakuwa na imani kubwa na makocha wazawa. Na pia makocha wazawa pia tumekuwa, mimi mwenyewe pia ni kocha, tumekuwa hatuna kawaida ya kuongeza taaluma. Umeelewa? Hatuna kawaida, yaani ukishakuwa wewe una leseni A, B, C, kwa mfano mimi nina leseni C. Lakini tangu nimeipata sijafanya tena, yani sijafanya training yoyote. Yani nimeridhika kwamba mimi ni kocha, nitafundisha watoto wadogo. Hapa kuna kituo kipo Msimbazi Center hapa, kuna wakati mwingine nafundisha, kuna timu ya Sayari tunasaidiana na makocha wengine kwa ajili ya kutoa ujuzi. Lakini kwa maana ya kusema kuongeza tena knowledge hatufanyi hivyo. Kwa hiyo ndio maana makocha wenzetu kwa mfano kama Burundi, Burundi ni nchi ndogo tu, lakini inatushinda kwenye eneo la coaching kwa sababu wenzetu wanajiendeleza sana, wakisikia kuna mafunzo sehemu wanakwenda na wanapata huo uzoefu. Kwa hiyo Fadlu Davids ni kocha mzuri na mheshimu, lakini je, ana falsafa za mpira wa Yanga? Isije kawa kocha, mimi kitu ambacho kinanikera na kinanikwaza sana ni kuona kocha ana hatufikishi kwenye nchi ya ahadi, anaondolewa kwa sababu tu pengine mashabiki tumepiga kelele kwamba kocha hana uwezo. Kwa hiyo nawaomba viongozi wa Yanga, rais wa Yanga kwa maana ya Engineer Hersi, anapofanya sasa hivi kutafuta kocha, atafute kocha ambaye ana falsafa za Yanga ili atufikishe kwenye nchi ya ahadi. Lakini kuleta kocha kwa sababu tu alifundisha Simba, anajua falsafa za mpira wa Bongo, hapana, sidhani kama itakuwa ina afya.
NABII Meja, inasemekana pia Girumugisha atajiunga na Young Africans mwisho wa msimu, yani kuanza msimu ujao. Pengine unaiona nafasi yake Young Africans?
Anacheza nafasi gani wewe?
Huyo ni winga. Mshambuliaji kutokea pembeni.
Sidhani kama ni hitaji kubwa sana. Mimi natamani kusikia sisi Yanga tukimleta striker mwenye wanasema killer. Yani ukiacha huku mawinga manini manini, hiyo ni kawaida, lakini tuangalie kwa sababu amekuja msaidizi wa yani amekuja kama wasaidizi wawili. Amekuja Depu, amekuja na mwingine yule nani anafunga kitambaa Buba, lakini wameshindwa kumchallenge Dube. Kwa hiyo mimi natamani kusikia taarifa ya kusema kwamba Yanga tunaleta striker wa viwango. Yaani mimi ndio kwangu mimi itakuwa furaha. Hawa mawinga tuna wengi sana. Sababu tuna Farid Musa ambaye pia ana uwezo sana lakini hapati nafasi. Kwa hiyo kwa sasa mimi ni taarifa ambayo nitaifurahia sana kwa Yanga nitakaposikia kwamba tunaleta striker ambaye ana, kwa sababu sasa hivi viungo wa Yanga wana uwezo sana wa kutengeneza nafasi, lakini wa kumalizia nafasi ndio tunamkosa. Umeelewa?
Wanasema kivuli cha Mayele bado kinaitesa Yanga. Ni kweli?
Of course, kwa mfano nikisikia taarifa kwamba Mayele anakuja nili, nitapiga tabiriani. Sababu natamani kuona zile nafasi ambazo tunazitengeneza Yanga zikiwa magoli. Unajua tunakwenda kwenye Champions League ambayo huwezi kupata nafasi 4, 5 au 6 ili uweze kuzitumia. Nafasi moja au mbili unatakiwa uzitumie. Kwa hiyo hiyo swala sio anaitwa winga, anaitwa sio midfield, hapana. Hizo taarifa kwangu mimi sio yani hazinifurahishi sana. Kama nitakaposikia kwamba Yanga tunakwenda kusajili striker katili, yani nataka striker katili ndio asajiliwe pale Yanga. Hii mawinga sio akina nani akina nani, hii au tunao. Si dharau kwenye usajili wake, lakini natamani mimi binafsi natamani kuona kwamba Yanga tukienda kusajili striker ambaye hana masiala, yani striker ambaye analijua goli vizuri.
NABII MEJA, kuna tetesi zinasikika kwamba Libasse Gueye huenda akajiunga na timu ya huko Ubelgiji, kwa maana ya mazungumzo yameshaanza, lakini Simba Sports Club wana tetesi za Chobwedo kwamba ameshasaini mkataba wa awali na wekundu wa Msimbazi. Unaiona nafasi ya Libasse kuvaa viatu vizuri Chobwedo?
Chobwedo ana uwezo. Mimi binafsi hata kama ningesikia viongozi wa Yanga wana nini? Kwa nini Chobwedo? Ni kwa sababu ni Mtanzania. Alafu ameonyesha kwenye mechi hizi kubwa. Ameonyesha Simba, ameonyesha sisi Yanga na hata Azam. Ni mchezaji ambaye ana kiwango. Kwa hiyo kwa Simba kama wamefanya mazungumzo naye au tayari washamsajili, kwa hiyo utakuwa ni usajili mzuri kwa mchezaji mzawa. Kwa hiyo kama nafasi ile ya Libasse anaondoka, nadhani Chobwedo anaweza akaonyesha. Na nilitamani kumuona Chobwedo akicheza kwenye hizi timu kubwa. Umeelewa? Ili tuone je, ile ni nguvu ya soda au uwezo wake. Kwa hiyo kama atakuja pale Simba, ataisaidia Simba na atakuja kuisaidia timu ya taifa, kwa sababu nadhani kwenye huu wito wa sasa hivi sijaliona jina lake kwenye national team. Kwa hiyo kuitwa, unajua ukikaribia kwenye vilabu vikubwa kwa maana Simba na Yanga, una uhakika wa kuitwa national team, na kwa sababu tunakwenda kwenye AFCON ya mwakani itakuwa vizuri sana apate nafasi hapo, pengine anaweza akatusaidia kwenye AFCON ya mwaka unaokuja. Kwa ni mchezaji mzuri sana. Anaweza akavaa kwa uwezo alionyesha kwenye hizi mechi kadhaa. Chobwedo ni mchezaji mzuri, anaweza akawasaidia Simba.
Lakini atavivaa viatu vizuri vya Libasse Gueye?
Yeah, of course ana uwezo anao. Yaani kwa sababu tuna muandareti kwa sababu tu ni Mtanzania, lakini uwezo alionyesha, ameonyesha uwezo mkubwa sana. Na ameonyesha kwenye hizi timu kubwa. Yaani yeye akiwa kwenye timu ya TRA ameweza kuwaonyesha Simba, ameweza kuonyesha sisi Yanga na Azam uwezo wake. Ni mchezaji mwenye uwezo. Na hata sisi tunaenda kukutana nao TRA nadhani kwenye mechi ya ligi tuna hofu naye vile vile.
Chobwedo.
Yeah, of course. Yeah. Na ni mchezaji ambaye mimi binafsi namkubali na nashindwa kuelewa kwa nini viongozi wa Yanga wameshindwa kumuona Chobwedo akaenda upande wa pili.
Shukrani sana Meja.
Asante.